Naam, karibu sana kwenda kusikiliza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Majira ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Hii ni Baraka 160 ambao unasikiza kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tarehe ni 17 na mwezi ni wa 4 2026. Niko na Rafael Roger Seko.
Naam, asante. Tunakaribia tena ndani ya studio ya Baraka1 TV kuja na habari na maelezo.
No, sio habari na maelezo, ni Baraka 16.
Baraka 16.
6 habari na maelezo ni saa 9 na tutakuwa tuko na Fudri Igwe, General Fudri Rouge Igwe.
Ndiyo.
Lakini kwa sasa hivi kwanza tutazungumzia kuhusiana na mambo ambayo yamefanyika Ituri. Ituri hivi karibuni watampokea greffier wa CPI, atafika Ituri kwa ajili ya kwenda kufanya maankete ya dossier ya Thomas Lubanga. Kwa hiyo muda si mrefu Thomas Lubanga atarudi tena CPI kwenye alitoka, kutokana na mauaji na dhuluma ambazo iko nazifanya, pia kuintegre watoto ndani ya CRP, na CRP ni kundi yenye iko en connivence na M23 pia na ADF, so ni magrupu terrorist.
Na tatu.
Pia ziara fupi ya Congo Brazzaville, rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekwenda kuhudhuria kuweza kumpongeza Denis Sassou Nguesso kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa Brazzaville miaka mingapi?
Rais.
Miaka 40
40. Na kwa sasa anakuwa na miaka 81, 80 tena.
akiwa unaona anaongoza Congo Brazzaville. Pia cha ajabu pale ni kwamba Kagame naye pia alikuja, lakini shangwe nyingi sana zilienda kwa Felix, huku wa Brazzaville wakianza kumtupia maneno ya kejeli rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame.
Ndio.
Na pia teni ambazo Bitakwira ilileta wazalendo wanazikataa.
Salupete na magodi.
Wanazikataa, wanasema aliwaletea manguo za mamaso, manguo za watu ya nini, wale wenye kuwa wanasafisha mabarabara mamitaro Muvira, Fond social.
Mafond social.
Wanasema hatutavaa hizo, ni sible kwa adui. Na pia Ituri huko huko waliweza kukomboa mateka waliokamatwa na ADF takriban 90, kazi ambayo ilifanywa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na maandamano ambayo yamefanyika Kinshasa baada ya polisi kumua mtu mmoja maeneo ya Makala yaliweza kuzua taharuki kubwa. Na pia tutamalizia kuhusiana na yaliyofanyika Haut-Katanga maeneo ya Mitwaba na Mitwaba tarafani Mitwaba ndani ya kijiji cha Kazinga pamoja na Konga ya ambako hapo awali kuliweza kuibuka tafrani baada ya kile kikundi cha Bwana Hippolyte Kanambe cha Wakatakatanga kingine ile ambayo wanaita Katanga Debout pour nini, Katanga Debout pour la Liberation du Congo, kitu kama hicho.
Wakati Katanga.
Serikali ilituma vikosi pale na kumaîtriser ile situation mpaka sasa hivi hali iko sawa. So hayo ndio ambayo tutazungumza na kuhusiana pia na hiyo ambayo uko nayo ya alikuwa nani wa Marekani huyo?
Alikuwa katibu mtendaji wa ikulu ya Marekani.
Katibu mtendaji wa Marekani. Mhm.
Huyo binti anaitwa Van ambaye kwa sasa ni mtangazaji ambaye alizungumza ya kwake mengi sana kuhusu, anaitwa Tammy Van Bruce, ni mama mwema kabisa, mfanya siasa mkubwa sana kwa Marekani ambaye alizungumza ya kwake kuhusu nchi ya Kongo kuto kufanya uwajibikaji wa kuheshimu mikataba ya CCLF.
Mm. Lakini pia katika suala hilo hilo baraza la Umoja Mataifa, Marekani imesema we are very disappointed na Rwanda kwa kutokuheshimu makubaliano ya cessez-le-feu ya kuondoa vikosi vyake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wakasema wataendelea kujifunza namna ya kuweza kuendelea kutoa sanctions kubwa kwa nchi ya Rwanda. So haya mengine tutayadevelope humu ndani. Sasa ndugu zangu, ili kuendelea kupata matangazo yetu ni kulike pamoja na kusubscribe Baraka1 TV. Sawa, kama tuko Facebook pamoja na TikTok, una like na follow page zetu unavyotoka kwanza kuwa unapata haya matangazo. Na vile vile Na msisahau tu kwamba kuna mabadiliko ambayo yamefanyika kwa YouTube. Kama hauko subscriber huwezi kuwa unapata zile notifications. Ili kuwa unapata hizo notifications za kila wakati kazi inapokuwa iko tayari, make sure kwamba una subscribe Baraka1 TV. Ukifanya hivyo ndio utakuwa unapata hizo data zote kutoka kwetu. Tuanze na swala la Ituri. Taarifa zinasema kwamba katibu mtendaji wa CRP na anahusika na kukusanya mafaili za kufanyia uchunguzi greffier atawasili jijini Bunia mkoani Ituri kwa ajili ya kuanzisha moja kwa moja mchakato wa kufuatilia kesi ya Thomas Lubanga. Thomas Lubanga ni moja kati ya watu ambao hapo awali waliwahi kuhukumiwa na mahakama ya kihalifu ya The Hague CPI, akakaa miaka 14 yuko The Hague. Baadaye akaja akaachiwa, kuachiwa huru, alivyorudi Kongo akajiunga na Union Sacrée. Baada ya Union Sacrée akaenda kwenye uchaguzi akashindwa. Aliposhindwa akaona kwamba njia pekee yeye kupata mamlaka ni kuendelea kuua Wakongomani.
Kupata madaraka kwa nguvu.
Yes, wanazoea hivyo mara mingi. Akaenda kufungua kundi linaitwa CRP. Sasa hivi mahakama inasema mauaji ambayo yako yanafanyika Ituri inabidi aweze kukomeshwa. Kwa hiyo mwakilishi wake atawasili Bunia kwa ajili ya kwenda kufuatilia kesi ya Thomas Lubanga. Unahisi kwamba hii itakuwa ni wakati wa Thomas Lubanga kuweza kukamatwa kwa sababu hayuko Kongo, anaishi Uganda?
Ndio, inawezekana kwa sababu CPI ni Cour Penal International. Ikiwa kwamba Uganda ni mwanamemba, haina wajibu tena kusema kwamba eti waende lomba ruhusa. Itakuwa tu ni kutoa tu mandat d'arrêt international, wanamkamata kwenye alikuwa yuko. Na Thomas Lubanga ameonekana kwamba alikuwa na support sana juu hata niseme mashirika za kiutu zinakuwa zinapinga sana masuala ya kurecruter mtoto. Kila wakati hata kwenye maruninga wanakuwa sensibiliser watu recrutement d'enfants est un crime. Na hiyo niliona hapa juzi juzi pale DRC tukionyesha wazalendo hata hapo Uvira. Lakini huko Ituri Thomas Lubanga yeye ni mtu mwenyewe anatafuta maslahi yake. Hata ona kusema kwamba ni watoto ama nini. Tena ni wanafanyaga aje? Wanaenda huwa watu kwenye vijiji, wanakamata wale watoto wadogo wenye walifiwa na wazazi. Wanawapatia bunduki, wanafunza kisi ya kupiga. Na wale watoto wanakuwa criminel sasa ya nguvu sana. Na pale kutanisha ni crime yenye anafanya contre l'humanité. Umoja wa Mataifa haiwezi kafumbia macho hayo, na ikitaka kukamata inatakiwa kwanza kufanya hatua ya kufanya enquête juu preuve zote zikuwe tayari. Juu naye Thomas Lubanga akiona hiyo na wakimkamata atasema acha na mimi niangazie maître avocat wangu mwenyewe na kaza kanisambia kuhusu mambo haya. Na il faut preuve zote zikuwe kwa tayari.
Nafikiri hii pia ilifanya alichokifanya Thomas Lubanga, alikuwa na ile impression ya kusema kwamba tunazoea kufanya hivi na serikali mwisho wa siku itakubali, tuna negotiate na tunaingia madarakani. Njia rahisi ambayo viongozi wengi wengi Kongo walikuwa washajitengenezea ni kwamba ili kuwasaidia kwa maposte za leta,
Unatakiwa kuingia porini, unafanya vurugu, njoo hapo anakuja kwambia twende kwenye mazungumzo.
kamata bunduki, tuende kwa mazungumzo, alafu baada ya mazungumzo mnapewa vyeo vyenu pale na maisha mengine yanakuwa yako yanaendelea.
Unafanya insertion
Lakini hilo pia liliweza kupigwa marufuku na serikali sasa hivi, na wanasema yeyote ambaye anajua alihusika na makosa lazima aweze kuwajibishwa na sheria. Ni jambo la heri sana kwa hilo. Congo Brazzaville, Rais wa Rwanda amekutanana na Felix Congo Brazzaville, ikiwa ni baada ya miezi kadhaa. Mara mwisho walikutanana Washington,
Washington kwenye mazungumzo.
na kule pia hawakusalimiana Washington, hawakusalimiana, na hata hapa pia hawakusalimiana. Lakini kenye kiliweza kuwa cha tofauti Congo Brazzaville ni kwamba asilimia ya kubwa ya wa Brazzaville walikuwa wana declare vitu viwili. Cha kwanza wanasema nani Fatshi Beto anamkimbiza Kagame, Fatshi Beto anamlilisha Kagame, kende na eti na suka.
Ndio.
Pia wanasema Fatshi Beto bakachukua ile maslogan za Kinshasa kwamba tout droit na trois, aende mpaka troisième mandat.
Ndio.
Hii ilimfanya Kagame kuonekana kama ni mpweke sana pale, kwa sababu marais wengi ambao walikuwa pale Hawakukuwa concentré sana kwa Kagame, akajikuta c'est comme si iko isolé na kushindwa kabisa kuvumilia hali yenye ilikuwa iko na inaendelea pale. Hii ilikuwa ni mandat nyingine tena ya rais wa Congo Brazzaville akiwa kuna takriban karibia miaka 40 hivi iko naongoza nchi ya Brazzaville, na wa Brazzaville wako vizuri, hawana shida. Unahisi hii itampa Felix njia ya kusema mbona jirani yangu hapa iko na miaka 40 anaongoza nchi, na mimi kwa nini nisiendelee kuongoza tengine miaka 10?
Inawezekana ikiwa kwamba wananchi wanaweza kumkubali rais kwa sababu anafanya jitihada zote za kurudisha usalama nchi yote ya Kongo. Juu vitu vingi kwa vinaharibika, na ukiangalia madaraka yake tangu aingie madarakani Rais Felix, kuna kwa mabadiliko moja anaanza onekana, ikiwa kwamba kuna wamoja wenye hawataona hayo juu kila wakati wa kusaki wapoza. Na niseme kwanza kuwasili kwenye investiture ya nani ya rais wa Congo Brazzaville nani Denis Sassou Nguesso, Paul Kagame angekuja kwa sababu najua kwamba hii aibu alikuwa anaisubiria kwa hamu na alikuwa anajua kwamba itamkuta tu, juu kuna undugu mkubwa sana na kuna ujirani mwema kati ya DRC pamoja na Congo Brazzaville. Juu meme no juu mwenye iko Congo Brazzaville anamitaka Kongole na wa Kongole wa DRC wanataka wa Kongole, na ni kapitali mbili ziko karibu sana, kapitali ziko plus proche mu dunia mzima ni kapitali ya Brazzaville pamoja na Kinshasa. Yingine sitoshi yenyewe ilitumana zaidi Paul Kagame juu niseme kwamba tukiangalia hata kwanza kwenye masuala ya distance kutoka Kigali hadi Congo Brazzaville, kufuatana na jinsi walikuwa washamkatalia mazoni yote atapita ya Congo, alichoma risasi ya kutosha kweli kuzunguruka Kongo yote kwenye pembe zote tatu mbili mpaka kuja akachomoka Congo Brazzaville. Alijitahidi, lakini ile alifanya vile tu kwanza ya kuonesha kwamba iko na nia na alipenda kufika juu. Ikumbushe kwamba kwa siku zilizopita Paul Kagame aliwahi kupewa nafasi juu Denis Sassou Nguesso aliwahi kumpa Paul Kagame sehemu kubwa kusema kwamba hapa anaweza akafanya kilimo na njoo akapatia nafasi ya wananchi ambao wanaweza wakaweka pale, si ndio pale wakaanza kaleta Wanyamulenge tena ile matatizo ya kusema kwamba wao ni Wanyakintele na njoo kakakuwa fuyo.
Wanyakintele.
Ile ilikuwa ni watu wa Paul Kagame wenye walikuwa kule. Sasa kuona ile ujirani mwema, mwenzangu anashimikwa tena rasmi, acha nifike wakingaliki kule, ndio.
Ah, hadi leo akingali kule Wanyakitele wanaishi Brazzaville, Congo Brazzaville, Wanyakitele wako pale. Me waliweza tu kuwa maîtriser, kupunguza ile manani gisi walikuwa washaanza kujitafuta waingie mpaka serikalini, wakuwe ba bourgmestre, waanze kuongoza nchi.
Ndio.
Hiyo kidogo ndio iliweza kufanya waweze kufungiwa
Lakini isingelikuwa hivyo Paul Kagame angetumanaka delegation. Juu alikuwa anajua kwamba Rais Felix Tshisekedi hawezi akakosa. Na kiko pale juu kila mtu tu anatakiwa kupewa maoneo.
Yeah.
Unaona?
Na ujio wake pia ilikuwa ni kurenforcer nani ushirikiano wa Brazzaville na Kigali.
Ndio.
Watu wake walikuwa na boselo wao walikuwa wako na wakati mgumu, kwa hiyo asingekosa kuja, ni sana kuja kujipendekeza. EOC Mnyarwanda iko na sababu zake pia. Sababu nyingine pia ilikuwa ni kuja aone Tshisekedi anaendelea namna gani na asikie watu watampokeaje ujio wake pale ya, lakini imekula kwake kweli, watu wamemsalilisha vibaya sana na Kagame kuonekana kwamba anatengwa hivyo.
Ndio. Wataipokea vipi kuwasili kwake ujio wake? Juu wakati walipomwambia shimame, wamkaribisha, alisimama, lakini ikawa ni kimya ambayo ilirenye pale, kimya sana.
Yeah. Wasikia sema Fatshi Béton, Fatshi Béton. Kama alivyozungumzia pia mwakilishi wa Congo mu Conseil ya Sécurité ya Nations Unies New York. Sasa unajua sisi tuko ba membre non permanent ba Nations Unies.
Ndio.
Bwana Zanon Mkongomani anaitwa hivyo. Balipogusia kwa sababu Rwanda haikuchoka kuendelea kuinventer ma narrative zake.
Ndio.
Katika moja kati ya vitu ambavyo alizungumzia ni ile madiscours za N. Ushaelewa?
Ndio.
Madiscours za N. Na hii kitu ndio mimi pia napenda kuwa nakizungumzia mara mingi. Discours ya N, kitu N, chuki, ubaguzi, sijui vitu gani hapo. Discrimination, vyote viko juu. Ukisema N, unasema discrimination, unasema racisme, vyote viko humu ndani, tribalisme, vyote ni ile tu kitu kimoja pale.
Ndio. Ndio.
Na mpaka mtu unafikia hatua ya mtu mwingine kukuchukia, ina maana unamfanyia kitu kibaya.
Ndio.
Ndio mwanzo mtu kukuchukia. Na licha kwamba watu wengine wanachukiaga tu hivyo tu juu akupendi, lakini obvious mara mingi mtu anakuchukia kwa sababu umemfanyia kitu kibaya. Kama Mkongomani leo anaenda kuwa na chuki na dirija wa Rwanda, tusiseme Wanyarwanda, tuseme badirija ya Rwanda, ni kwa sababu wao ndo wanafanya sisi Wakongomani tunaishi mwima mizere yote mwi miaka zaidi ya 30.
Ndio.
Sasa narrative yao kuna Nations Unies ni ile ile moja. O Bakongole tuko tunakuwa na madiskuru za ene vis-a-vis na Wanyarwanda. Sasa shida ni hii, wewe unakuja kumvamia mtu kwake, unamviole, unamuiba, unamfanya vitu.
Kwake,
Sasa unataka ule mtu akupokee, akupigie makofi, afunge mikono, asiseme uko mtu mbaya.
ama afunge mkono, hapa.
Lazima atakuchukia tu, sababu umekuja uko mtu mbaya, hawezi kufurahia.
Ndio,
Na kitu cha mauaji si Wakongole ile haikuwaki muda mrefu. Mkongomani kwa kina damu ya kuua, kwa kina damu ya kumzuru mtu mwingine. Na hata hii vita ikiisha, si Wakongole tuko tayari kusema kwamba kama ni kufunga mipaka yetu na Rwanda, tufunge mipaka na Rwanda, lakini hatutaendaga aseme twende tuvamie Rwanda, haitakuwa na hatuna vizuizi ya kuvamia Rwanda, juu twende tutafute nini Rwanda. Unaelewa? So hii yote inaiweka kwamba Rwanda iko na inaenda inapoteza equilibre. Tofauti na hivi wako nasema sema wakagusia pia kuhusiana na swala la Banyamulenge. Ewa serikali imesema Banyamulenge ndio Wakongomani.
ndio, ndio,
Serikali balozi wetu ndani ya Conseil de Sécurité ya Nations Unies anasema Banyamulenge ndio Wakongomani. Sasa sisi sijui tutabaita. Wewe utabaita.
watafutwa jina, watafutiwa jina,
So itabidi tufuatane na serikali venye inasema.
ndio maanake wataitwa Wanyamulenge.
Unaona? Tu Banyamulenge sasa ba nani ba Bafuliru watajua gisi watafanya na Mulenge yao.
Ndio, juu mukatre sa hata kama inaweza ikawa ile nyingine taktiki ya siasa inaweza ikatumikishwa pa, inatumikishwa pa juu.
Si ndio hii siasa tu ndani.
Kwa nini sasa kama wanasema kwamba ni nyingine kabila hilo limeonekana mukatre sa 50 yenye kwa haiko tuliaktualize basi waseme kwamba wana wao wana 451 tusikie sasa lugha yao wanazungumza lugha gani?
Mbona haiko ndani? Kwa hiyo hapa bo twende hivyo. Tungali
Juu na yengine Wanyalenge ni kabila ya mwami wa Bavira, ndio wanawaitaka Wanyalenge.
Wanyalenge.
Wanyalenge ukijiita Munyamulenge maana ulitaka tu kuenda kujipachika katika mlima wa Mlenge, lakini mlima wa Mlenge ni Mfulero.
Ngoja kwanza. Eski ku kabila Wanyalenge?
Wanyalenge wako Lenge ni mwami wa Bavira, ndio wanaita Wanyalenge.
Mkongo. Sasa Bavira nao ni banani?
Famille royale, eh?
Bavira ni banani? Bavira.
Famille royale ya mwami, maana ni famille ya mwami,
Haiwa, ule si ukoo. Ule ni ukoo wa Walenge.
ndio
Ni sawasawa na pia wewe naye unakuwa kuna ukoo wako seko, ukoo seko.
ndio
Mais sio kabila na ni hajulikani muichi kwamba ni kabila fulani.
famille royale,
Sawa, lakini sio kabila.
ndio, ndio,
Ni familia. Ni familia yenu, ni ukoo tuseme. Sawa? Ni ukoo ila kabila la Bavira.
ndio Bavira
Yeah. Kwa hiyo ni ukoo. Haya, kabla kuingia swala la Bitakwira maana limezua ngumzo kweli kweli. Katanga. Hapa miezi mbili ambayo imeisha, kulikuwa kuna fujo maeneo ya Konga ndani ya tarafa ya Mitwaba ikiwa ni 400 km na vile ya Lubumbashi. Village ya Konga na village Kalusinga. Kulitokea kikundi kile cha Debout Katanga pour la Liberation du Congo, ambacho kilikuwa kina uselo wao walitangaza rasmi kwamba wako wanashirikiana na M23.
Dikungu,
Na Hippolyte Kanambe naye pia alitangaza rasmi kukijua kile kikundi na kwamba kiko kinafanya kwa ajili ya kuweza kutetea taifa. Ukiangalia mudiskuru yenye waliweza kutoa kile kikundi na diskuru yenye Kabila pia alisemaga binaendana.
ndio
Hivi vya matirani, vya madiktatiri, sijui vya nini nini, vinaendana. Utagundua kwamba ilikuwa ni diskuru ile ile moja ndio walifanyaga hivi vice versa, au akasema na wao pia wakasema.
wakazungumza,
Sasa pale serikali ilimwaga vikosi maalum Jeshi lilishuka pale na jeshi ambalo lilishuka pale lilienda lilifanya kazi yake kubwa, na mpaka sasa hivi maeneo yote yako chini ya mikono ya serikali. Konga nzima, Kalusinga, Mitwaba yote iko maîtrisée na hali ya usalama imeweza kurejeshwa katika yale maeneo.
Yaani wao wakataka kuleta siasa ya kusema kwamba mashariki mwa Kongo si kuko na mapambano, waamshe lingine kule Katanga, waamshe lingine maeneo, yani serikali ikose nafasi ya kukamata. Wakati hii masuala jinsi inavyoendelea, serikali iko inafuatilia kwa makini sana.
Esi unajua tuko na wanajeshi wengi sana mu republiki, tuko na wanajeshi wengi mu Kongo, mu Grand Katanga tuko na wanajeshi wengi sana, Uvira, Sud Kivu tuko na wanajeshi wengi sana, lakini unaenda jiuliza kwa nini tuko tunasuasua kufanya maamuzi makubwa.
Ndio. Wengi mamilioni.
Shida ipo ni ndani ya commandement militaire, mle ndio uko shida. Lakini kwa upande wa Grand Katanga avec présence ya Eddy Kapend, Grand Katanga ndo inagérer première zone ya défense nafikiri, ndio iko na première zone ya défense, pia iko na 22e région militaire.
Ndio.
Kuko colonel anaitwa Yave Majita, colonel Yave Majita ambaye aliweza mpatia nani, wakampatia kazi ya kusensibiliser ba officier supérieur, kuwa mettre à jour kuhusiana na mambo yenye iko nafanyika ya matrahison.
Ndio. Ndio.
Ule bwana ule kanali Yave Majita, kwa baadhi ya kauli ambazo alikuwa anazizungumza, anasema kwa mfano, weye hapa uko unapigana uko, bo, tuseme sote uko colonel mu FARDC, una trahir nchi, unakimbia nchi, yule adui anakuja anachukua ardhi yako, ule kunaenda utaenda kuwa nani? Mtumwa.
Mtumwa.
Na wakati unakimbia, adui akikufuata wewe unakimbia, unampa adui nafasi ya kusonga mbele.
Mbele.
Lakini ukirésister, upigane naye, yule adui atakimbia, kwa sababu yeye alikuja ni mercenaire na iko nakuja iko na nani mbili, kwamba sipendi nikufe, juu nikishakufa nitapoteza, na hapa nikinishinda huku najirudi yangu nyuma, juu niko na kwangu huku sio kwangu.
Nitapoteza, ndio. Ndio.
Sasa wewe hapa ndo kwako, kwa hiyo wewe huna cha kupoteza. Kama ni kufa utafia ardhini kwako. Iko yawatia moyo maafisa na kuwaonyesha, kuwarudisha nyuma patriotisme, licha ya kiapo ambacho maafisa wanafanyaga, sababu mwanajeshi anakula kiapo ya kusema kwamba niko tayari kufa kwa ajili ya nchi, anakunywa maji ya drapeau.
Ya nchi.
Donc yeye anaishi anajua muda wote atakufa, hawezi kwenda tofauti na hivyo. Sasa unakuta sasa wanajeshi wetu wengi, baadhi ya wanajeshi wetu walikuwa washalambishwa zile sumu na kiasi kwamba wakisikia tu jambo kidogo, wengi walikuwa washakuwa wanasubiria M23 ifikie maeneo ya Grand Katanga, kwanza Kalemie, Lubumbashi, Kolwezi, Erezma.
Ndio.
Kwa upande wa kamanda ambaye anasimamia vile ya Lubumbashi na 22e region militaire Eddy Kapend, antuka anafanya kazi kubwa na kuweza kumaîtriser maeneo yote ya Grand Katanga ikiwemo vile vile hata na province ya Tanganyika. Haya, tukigusia swala la Bitakwira. Bitakwira anazua gumzo mtaani, wazalendo wanapingana na wanapingana na nani na hizi salopette ambazo amezileta, wamezipa majina mengi. Watu wanasema kwamba hii salopette hazikustahili ziletwe kwa wakati huu, na pia ni alama kwa maadui kwamba wataonekana kwa urahisi na maadui. Hata ukisikiza katika mazungumzo ambayo tulijaribu kufanya na Foudre Rouge, pia aligusia hili swala kwamba hizi nguo za Bitakwira ambazo amezileta zinakuwa hazina maana yoyote. Kwa hiyo alikosea sana.
Wewe unahisi kwamba Bitakwira alifanya chaguo nzuri ama kuna kitu kenye akikuendeka hapa katikati?
Niseme kwamba alifanya chaguo, alikuwa na nia nzuri ya kuletea wazalendo kinini itakuwa na utofauti kidogo, lakini sehemu ambayo amekwama kidogo ni kwa upande wa rangi. Rangi ndio iliyokuwa onekana kwamba ni rangi ina reflect sana na pike sana. Juu ukichomoka na bunduki kumlima tu mkubwa sana, wewe unaona kila mtu atakuona. Njoo ule, njoo ule. Miguu, viatu, magodio iko na couleur ya jaune. Ukiangalia vya juu iko kama na rangi kama iko sawa vile orange, kama iko sawa vile couleur gani vile. Tena ni rangi nyingine za kuonekana. Si ile masalopete mtusha kwamba haziko vizuri kwa upande wa masuala ya vita. Juu kwanza ni salopete yenye inafunika fasi yote. Unakuwa kama mécanicien ama unakuwa kama vile fundi wa kujenga nyumba. Sasa unakutana kwamba haitakurahisishia kufanya kazi. Juu kuna wakati mwingine unasikia choo ya haraka haraka, acha nifanye chap chap, niwahi tena narudia kwenye shamba la mapambano.
Hata soda kukojoa.
Ile kutafungulia nguo watakuwa shakukamata tayari.
Ili na kuvula yote, kuvula yote ndio uweze kujisaidia.
Na hii imezua kabisa taruka, niseme maneno makubwa sana kwa upande wa wazalendo ambao niseme kwamba nao wazalendo nao wamefanya kosa. Kivipi?
Kosa gani?
Wakati alikuwa yuko hapa na kingaliki hapa Uvira. Kwa anajitembeza kidogo, lakini yuko hapa Uvira. Wazalendo kwa takiwa kuweka nafasi moja juu. Sitaki kukamata kitu cha mtu kwa unafiki. Inatakiwa kukamata kitu cha Bitakwira mnamuita kwa mnamuikalisha juu yeye anaongea na wazalendo. Hiki vitu umetuletea tunashukuru kwa nia yako kutuletea, lakini rangi unatupatia hautavionaka kwa shamba la mapambano. Anakutaniwa na jua. Lakini wakati amegabula vile vitu mle ndani mpango, watu walikuwa wanafurahi, tumepata teni hapa, magodoro za mzuri hizi. Hii tutapanda hata milima na pika hemo na piga kabisa M23 nakimbia.
Walipokea vizuri.
Walipokea vizuri. Na ukiona hata kwenye video ama nini, na kwanza Bwana Richard ambaye anasimamia Rade mji wa Uvira alifurahi, na kwanza alikuwa kwanza kuivaa kama unavyoona ile picha. Yeye akaonyesha kwamba watu wanafurahia, wanaipokea vizuri. Lakini baada ya kuwapa mgongo amegawanya vitu, inakuwa inazua maneno mengi sana.
Eske unahisi kwamba watu wazalendo walifurahia sawa kuona wanapewa ile mateni?
Wakati walipewa ilikuwa ni furaha, kila mtu alikuwa anapokea ya kwake.
Bo nafikiria ile wanasemaga kwamba zawadi hawaikatalagi.
Ndio.
Zawadi usikataa. Na pia siwazii kama ile mateni ilikuja bila envelope.
Ndio.
Ushaelewa, siwazii.
Yes.
Sasa angekataa ile teni pale, ina maana hata envelope pia kule ndani ingekuwa ni ngumu ya kupata.
hangepata.
Kwa hiyo ili kwanza twende sawa, kwanza tuwewe kwanza hivi, kisha twende tusubirie ile envelope. Lakini mazingira yenye ilifanyika hapa, eske unahisi kwamba ba conseiller ya honorable Justin Bitakwira ndo walifanya shwa mubaya ama ule mwenye alihusika na asha ndo pia alifanya shwa mubaya?
Mwenye alihusika na Asha ndio alifanya shwa mubaya.
Eske anaenda fanya kununua vitu vyenye yeye nani honorable akuiona ama hakujua kwamba hii tutaona?
So kuna vitu vingine ambavyo surtout wa politician mtoshaka wako na wakonseiller wao, na kimkonseiller hatageuka kwa ile maneno yake.
Eske yeye
Na ingine sitoshi, hii macouleur za jaune hizi makenkeleli ndio makenkeleli ndio waliuza.
Haiko commande sema.
Usikie.
Bo.
Najua ndio sehemu alinunulia, na wakati alinunua hapo
anashindwa yeye kuona ni kufanya commande shine.
Utakuta vilikuwa wala viatoka mduka la hao watu. Sasa ona hao wanafika tu wapi navyo wabebe. Yakasaidia wakatosha vyote mudepo, wana hivi tusaidia wavinunue na vikapita vinatoka vinanunuliwa.
Ili sio kufanya commande shine ingekuwa ni rahisi sana.
Lakini Sana kabisa.
Shine wangewaletea hata hizi marangi za kaki.
Sasa una ushauri gani sasa? Ushauri wa kusema acha tukamate hivi hivi, juu anajua anavikamata vile watampunguzia, kama vilikuwa vinauzwa mji dolari watampatia muwiti. Anapata naye DDD fois nombre juu iko karibuni ni 3000 pièces yenye ilikuwa inunuliwa.
Sasa Hapa mwenye anaenda kuuza ndio itamtoka kumapua.
zaidi ya 3000.
Sababu alikula na nilari ya commission.
Ndiyo. Juu haibu haitakuwa ya kusema kwamba Bitakwira yeye atamuita wewe ndio uliniambia hivi vitu na umeviuza mungapi
Uliuza mungapi? Pale ndo vitatokea kwamba alikula lari.
na kwa nini haungenishauria hii rangi niende chagua rangi nyingine.
Eske na yeye naye Bitakwira sana jita sema ni mai mai alipiganaga.
Ndiyo, ni mama alipigana Lemera
Eske mtu mwenye alipigana kabisa ninavaa ile nguo mu front, mwenye alipigana kabisa, alipiganaka pori, iko mpori, avaa ile nani ile nguo, eske kabisa ninaweza?
wenda ndiyo hawezi ukawezi.
Niliona foto moja hivi Facebook ya Bitakwira wakati alikwenda tembelea tate yake kule mu matope hivi, banambeba kwa mgongo, sawa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kisha mtu anacommente eske mai mai anaenda shinda kutembea mu matope
Ah, kuna wakati mwingine kama ushakuwa kiongozi
kupanda tu kamlima hivi tu banambeba anaenda kwa mgongo.
haijakuwa makosa.
Mai mai
Yaani juko maimai na utakuwa unatembea na gari, unakuwa tembea kwa mguu sasa. Kuna vitu vimoja ukishafika
Kwa fasi hautangua se mpaka nani bakufanyie huko mai mai, sawa, unaruka so.
sasa, kuko vitu vimoja hata hii swali la hii manguo na ingekuwa na umuhimu zaidi tumuulize swali mwenyewe Bitakwira ikiwa tapata hiyo fursa, tumuulize kwa nini mulireflete mkachoisir hii couleur, na wakati unasema kwamba wewe ni mzalendo na umewahi kupigana sehemu nyingi sana, kwa nini mlikamata hii rangi? Naona kwamba ni rangi inapike sana juu hata nyoka ikikuona mpori itakuona kwa mbali na kuua.
Nyoka inaona vizuri sana.
Nini
Donc tuseme kifupi, wazalendo hawakufurahishwa na hizi teni na raia pia wote, sababu nimepata simu pia nyingi nyingi, watu wanasema bwana, wazalendo wasivae hata kuvaa, unaona eh?
iwe ya kuvaa ya kuwafunga wao.
Hizo wangezipeleka tu nani hapa kwa prison centrale ya Mulonge, wapelekee wafungwa pale ndio wakuwa wanazivaa hizo teni na zinatendana na rangi ya teni zetu, zetu ni za jaune hivi, lakini zitasaidia pia wafungwa hiyo, ama afanye
Ndio hawapi wakulima ama watengeza barabara,
bakantonier ama ziende kwa menuisier
ndio warandabao,
kwa sababu ndo wenye ile mateni, ba menuisier, ba cantonnier, ba maçon, ba charpentier, hapo hivyo bafungwa, ba prisonnier, au ndo wenye ile manguo za vile me soda ile nguo na goju.
ndio ndio
Hii ni putre moya yenye haitasamehewa. Wananchi wanasema hawataki kuona hizo teni kwa wazalendo, ni sawa na kuwachoresha hata ku 1 kilometre adui anakuona.
na naona njoo ule pale mnenge huu
Ni ya kuchoresha. So Honorable Bitakwira, asante sana kwa mawazo yako, ulikuwa na mawazo mazuri, lakini mawazo yamefeli kabisa. Kwa hiyo tafuta mbinu zingine za kuweza kuwasaidia wazalendo. Ituri, watu 90 waliweza kuokolewa baada ya kukamatwa na magaidi wa ADF. Wameokolewa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo kuweza kuwapa matumaini jamii zao ambazo walikuwa wamebakiwa na ukiwa. Pia jijini Kinshasa kumefanyika maandamano na kuchoma magari, vitu vya raia. Ni kutokana na raia mmoja ambaye mwendesha pikipiki alikosea kufanya makosa, kwa hiyo kwanza kujibizana na askari polisi. Baadaye kama unavyojua polisi na bunduki ni vitu viwili ambavyo vinashikamana, akamtwanga risasi, kumtwanga risasi, wananchi wakaandamana na ndio kuanza kucreate vurugu na kucreate fujo. Ilikuwa maeneo ya Makala, pia Selembao.
manispaa ya Ngiringiri.
Na hivyo mambo yameweza kwenda hivyo, serikali ikatuma vikosi na kwenda kusawazisha mambo yakarudia tena kwenye usawa wake. Haya.
Hata na vile vile Uvira kulikuwa maandamano makubwa sana ambayo yaliandaliwa na waendesha mabajaji ambao waliomba serikali iache zile hatua za kusema kwamba hakuna chombo kitaingia barabarani isipokuwa na madokumenti. Utasha kwamba raia ilipita wakati mgumu sana, pesa ikawa ngumu kupatikana kwa sababu
Juu serikali iko na dokima gani zenye iko natoa na nikuraia hii mapermis za makaratasi zina thamana.
inapana mapermis de conduire ambazo zina karatasi. Mvua ikinyesha unaomba ingine tena duplicata. Hiyo wabajajisti walisema kwamba lenye litakuwa liwe hawatakubaliana na hiyo maamuzi.
Haya. Na tungali muhali yenye haina haja ya hivyo vyote makaratasi.
So na kuna wakati mwingine serikali, kuna viongozi wa moja serikali wanakuwa na konte pesa tu.
Wanashinda kwanza kumalizia barabara hapa, wanaendelea kwanza kutafuta madokima. Tuende nayo habari ya Etazini.
Huko Marekani niseme kwamba Dada huyo niseme kwamba ni mtangazaji tena aliwahi kuwa katibu wa secretaire d'etat américain ambaye alitosha kauli kubwa sana kuomba gouvernement. Alizungumza kwamba le gouvernement de la RDC doit honorer ses engagements visant à neutraliser immédiatement les FDLR dans les zones qu'il contrôle au moins.
Est-ce que ba FDLR biko nani biko Uvira?
Akasema hawakuwagi tena.
Sasa si biko nani kule Goma kuiko ba M23. Uvira kuna FDLR.
Anaitwa ni Mama Tammy Bruce ambaye ni animatrice wa radio tena ancien porte-parole du département na secrétaire d'État des États-Unis ambaye alizungumza. Unajua kutosha kwamba Amerika ndio inakuwa na hiyo jicho kuhusu kusapoti Rwanda kwa sababu ndio baba yao. Sasa, akisema kwamba oh ya kuneutraliser FDLR, FDLR ziko wapi? Depuis ziliingia ma 64 wamoja washaka kufa.
Na si ni mouvement, si mouvement wakuwa ni mara recruter bana mpya.
Interahamwe wenyewe waonekana.
Walingia wana recruter na pengine baendelea. Mais bo ile haiwezi kuwa seme ndo ndo chanzo, hapana.
Ndio chanzo.
Chanzo ni kwamba wako, eske wako hawako, na kama wako kwenye M23 inatawala.
Hiyo inakia kutanisha kwamba kwa nini wao unaonyesha kwamba Umarekani nayo iko na support Rwanda kwa upande mwingine. Juu waliona kwamba ile maengagement zilikuwa signé, juu wako naonesha importance ya wao kuambia serikali ya Kongo.
Huyo mwalisema Huyo mwalisema kwa sasa hivi iko na cheo gani mu utawala wa Trump?
Kwa saa hii ni animatrice tu wa radio tu moja huko Marekani.
Donc parole yake haiangazie hata serikali ya Marekani.
Kutanisha kwamba
Si tunafuata kauli za kina Washington.
ikulu ya Washington,
Ukimsikia bwana nani anasema, bwana Rubio,
Rubio Van Buren,
unasema he, hapa mtu anasema. Ukisikia bwana Boulos anasema, unajua he, hapa me huyo on s'en fout na makauli zake.
ndio.
Haya, tuishie hapo bwana, tukutane majira ya saa 9 kwa kipindi cha habari na maelezo. Hii ni Baraka One TV. Bye bye.